Hali gani mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, sana karibu sana katika kipindi chetu cha Kumekucha, kipindi ambacho kama kawaida kinakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ikiwa ni udondozi wa magazeti, lakini sehemu yetu ya pili ikiwa ni mahojiano, kipindi ambacho pia unaweza kufuatilia moja kwa moja kupitia akaunti zetu za YouTube na Facebook anwani ya ITV Tanzania. Mimi ni Jacqueline Slam. Katika meza yetu ya magazeti, mwenzangu Viki yuko pale kutujuza kilichojiri katika kurasa za mbele, hali kadhalika kurasa za nyuma ambazo kama kawaida huandika taarifa mbalimbali za michezo na burudani katika anga la kitaifa na anga la kimataifa. Tafadhali ungana nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Viki, habari ya asubuhi?
Habari ni nzuri, sijui kwako.
Mimi niko vizuri. Pengine katika kurasa za mbele za magazeti yapo yaliyopewa kipaumbele hapo,
Kubwa huku ni uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali bandari kavu ya Kwala.
karibu tuhabarishe.
Asante. Habari za asubuhi mtazamaji, ni matumaini yangu umeamka salama ukiwa buheri wa afya, na sasa naukaribisha katika udondozi wa magazeti. Mkononi mwangu nalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa mbele limeandika kituo cha biashara Ubungo, fursa na hofu kwa uchumi wa Tanzania. Mawakala wa forodha wenye maduka Kariakoo wachumi wataja kilipo kiini cha wasiwasi wao. Habari kwa urefu inapatikana katika ukurasa wa 4 na wa 5. Maabara kupima ubora vifaa vya kielektroniki yaanza kazi, ukurasa wa 3 umeandika kwa urefu habari hiyo. Marekani yashambulia Yemen, Trump atishia kuiwajibisha Iran, ukurasa wa 19 umeeleza kwa undani habari hiyo. Na kada wa Chadema aliyetangaza kuwania urais 2025 aonywa, habari inapatikana ukurasa wa 3. Wasira sema sioni dalili wa Tanzania kupoteza imani na CCM. ACT ya Mvai ikidai kuwa anapotosha umma, habari inapatikana ukurasa wa 2. Na mwenyekiti wa kijiji mbaroni kwa tuhuma za mauaji kikatili, habari inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Nipashe. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika trilioni 67 zawekezwa miradi miaka 4 kwa urefu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi asema Tanzania imeheshimika mashindano Quran. Habari inapatikana pia katika gazeti hili la Habari Leo. NMB TAMISEMI kuimarisha usimamizi wa fedha, habari inapatikana ukurasa wa 18. Bandari kavu kuhudumia makontena 823 kwa siku. Serikali yaeleza sababu kuijenga, yataja faida 8. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Kwa upande wa Mwananchi, ukurasa wa mbele imeandika ACT YAWACHONGEA Wasira na Mbeto. Othman awatwisha zigo la lawama sakata la kuzuiwa kuingia Angola, ataka mamlaka ziwachukulia hatua kwa kuipaka matope serikali. Mbeto ajibu mapigo, akoleza moto. Habari kwa urefu inapatikana ukurasa wa 2. Vishandu watikisa matukio ya uporaji, polisi waliamsha. Habari ipo katika ukurasa wa 16 gazeti Mwananchi. Na mwanafunzi achinjwa, mke auawa kisa shilingi 50,000. Habari kwa urefu inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Uhuru kweli daima. Uhuru limeandika Tanzania yazidi kupaa duniani na vyama vyasisitizwa kushiriki uchaguzi. Wasira asema CCM imejiandaa, itaka Chadema kuacha kuleta masharti mapya katikati ya mchezo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Alama za vidole za mnusuru kunyongwa, habari inapatikana katika ukurasa wa 19. Kuelekea uchaguzi mkuu, kazi na utu, tunasonga mbele. Na Majaliwa sema Ruangwa hatuna deni na Rais Dr. Samia. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Daily News, gazeti linaloandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza, limeandika Tanzania yavutia uwekezaji shilingi trilioni 67. Habari ipo katika ukurasa wa mbele. Wakati habari nyingine imeandikwa Rais Mwinyi atoa wito msaada kwa wenye uhitaji. Na habari nyingine imesema shughuli zaongezeka bandari kavu ya Kwala. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la Daily News limeandika habari zake kwa siku hii ya leo. Na The Citizen imeandika supermarket kukaguliwa, ukiukwaji wa sheria za uwekaji wa lebo. Na mashindano ya Kurani yameonyesha uthabiti wa Tanzania, amesema Rais Mwinyi. Na kwa upande wa gazeti la The Guardian imeandika serikali yawekeza bilioni 83 bandari kavu ya Kwala. Na wakati habari nyingine imeandika TCRA yaanza rasmi upimaji na uthibitishaji wa vifaa vya kielektronic. Na habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine imeandika ongezeko la watalii Zanzibar laonekana wazi. Hivi ndivyo ambavyo gazeti la The Guardian limeandika habari zake kwa siku hii ya leo, Machi 17, 2025. Na tuziangazie habari za michezo ambapo Nipashe michezo imeandika Fadlu aona moshi mweupe Simba Sports Club, asifu viwango vya wachezaji huku akieleza kwa nini alikuwa anasema anajenga timu. Na Miluda tamani Yanga sasa iwe nyuma vikombe. Kimataifa, Arteta Saka anarejea katika utimamu wake. Habari inapatikana ukurasa wa 21 wa gazeti la Nipashe. Habari Leo, gwiji la habari lenyewe imeandika serikali yaiachia TFF mechi Yanga na Simba, na Yanga Singida Black Stars kuzindua uwanja wakati marekebisho uwanja wa Mkapa yakamilika. Hizo ndizo habari za michezo katika gazeti la Habari Leo. Mwananchi michezo imeandika Soa ashikilia usukani wa dirisha dogo, na Arsenal yapata ushindi, Spurs mambo bado. Habari inaendelea katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Mwananchi. Na Uhuru michezo imeandika Stars ya Morocco salute, Arsenal Fulham za takata England. Habari inapatikana ukurasa wa 23. Dele Alli Majanga na Haaland ni record EPL, habari ukurasa wa 13. Na nywele fupi zinavyonogesha mwonekano wa wanawake, habari inapatikana ukurasa wa 15. Na habari nyingine imeandikwa Nunes yatua anga za Arteta, habari inapatikana ukurasa wa 22 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Mwanasport yaandika mtego upo hapa, dakika 720 za maajabu, lolote linaweza kutokea. Na Man United hili ni kosa kubwa, habari ipo ukurasa wa 18. Kwa refa huyo Simba ijipange Cairo, habari ipo katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Mwanasport. Na kimataifa imeandika noma, Haaland record zinamfuata, na Arteta avaa gwanda kwa Nico, habari inaendelea katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Mwanasport. Hizo ndizo habari za michezo katika gazeti la Mwanasport kwa Jumatatu hii ya leo, na kufikia hapo mtazamaji, tunaweka tamati katika udondozi wa magazeti, na sasa nakurejesha kwake Jacqueline.
Asante sana Viki, tukutane sehemu ya pili.
Asante.
Nakushukuru sana mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, mwenzangu Viki akihitimisha hivi udondozi wa magazeti ikiwa ni sehemu yetu ya kwanza. Kipindi ni Kumekucha, tarejea tena hapa katika sehemu ya pili ambapo ni mahojiano. Tafadhali.